Mbagala, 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 Mbagala. Msasani Mbagala hiyo moja. Kikundi chetu vijana ambao wamepata mkopo kwenye manispaa yetu ya Kinondoni ambao wamenunua basi hili na marejesho yao vizuri, wamesharejesha shilingi milioni 44 mpaka sasa, na wanaendelea kurejesha, na wameajiri vijana wengine ambao ni madereva wanalisimamia matengenezo na kuona mapato yanapatikana. Tunawapa hongera, lakini pia tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusimamia 10% na manispaa yetu ya Kinondoni kwa kutoa mikopo hii kwa vijana. Kazi mzuri sana kwa mstahiki meya na madiwani wote, na hapa tunaye naibu meya wetu Mheshimiwa Michael Rio, lakini kwa mkurugenzi na timu yake wote. Kwa jukumu la vijana ni kuendelea kuhakikisha mradi huu unafanya kazi vizuri, unaleta hayo mapato, unarudisha hiyo hela ili imani kwa manispaa iendelee kukua, wapewe na pesa nyingine tena wanunue magari.
Kama alivyosema Mheshimiwa DC, hatujaishia hapa, na niwaambie wananchi wanaoishi manispaa ya Kinondoni, mpaka sasa tuna fedha zaidi ya bilioni 8 ambazo ziko tayari, tunasubiria kipenga kipigwe kwa ajili ya kupatia mikopo. Na vijana, huu ni mfano tu, vijana wale ambao wanaamini kwamba hawaamini kwamba tunatoa fedha na tukopesha. Mfano mzuri ni hawa vijana waliojikusanya, vijana 10, madereva na makondakta, wakajitengeneza kikundi chao, na leo tunaona manufaa. Wameshalipa zaidi ya milioni 40. Na mimi niwahakikishie kadi wanavyolipa tutaendelea kuwakopesha, na hata mabasi makubwa ya kwenda mikoani wapi. Tunataka tupate mamilionea, mabilionea kupitia hizi fedha ambazo tunazikopesha bila riba, na ni fedha ambazo kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu wajue kwamba kazi inaendelea.
Pongeza, tunawashukuruni sana, lakini mtambue kazi hii au mkopo huu ni jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante sana. Ni kweli.
Anawapenda vijana, anawapenda kina mama, anawapenda na watu wa makundi mbalimbali.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuwashukuru sana watu wetu wa halmashauri hawa, tumshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuwapigania nyinyi vijana.
Sasa
Tunaamini tumeambiwa mkopo mnarudisha kwa wakati na mko mbele kidogo.
ndio
Naamini baada ya muda mfupi tutakuja kuona gari 3, 4, 5 na kuendelea.
matarajio yetu mheshimiwa.
Lakini tuwaombe halmashauri hawa kama wale wa kule, kwa kuwa hawa nao wanarudisha mikopo vizuri, basi kama wana uhitaji wa mkopo mwingine msisite kuwapa ili waongeze.
Sawa.
Bado kuna uhitaji mkubwa wa usafiri, na hawa ni vijana wamejikusanya pamoja, wamejipa ajira na watawapa ajira na wengine. Kwa hiyo kama kuna namna DC ya kuwasaidia hawa wapate gari ya pili na ya tatu, kwanza ni walipaji wazuri. Sisi tunashauri hilo lifanyike. Otherwise tunawashukuruni sana,
Labda matarajio yenu.
tunawaomba endeleeni vizuri na kazi yenu, msije mkagombana. Bila shaka mmewekeana mikataba mizuri eh?
Ndio.
Hapo.
Na mna account? Tunayo account. Tunayo account ya kwetu wenyewe. Kwenye utaratibu wetu wa kwenye kikundi huwa tunagawana faida ambayo inapatikana kwenye hisa kwa kila mwaka. Sababu tuna utaratibu tunanunua hisa.
Kwa hiyo sasa hivi nyinyi ni kama wafanyakazi na ambao mnalipana mishahara kwenye mwisho wa mwaka mnagawana ile inaitwa dividend.
Hisa ya.
Kwa hiyo mnalipana mishahara.
Mwisho wa mwaka tunagawana, lakini hapa katikati
Peana posho.
kwa mfano tunapeana majukumu. Kwa mfano kwenye kazi mwenzetu amekwenda kwenye kamati labda kushughulikia jambo fulani, tunalipana posho. Lakini mwisho wa mwaka tunaangalia ile faida tuliyoipata kwenye hisa zetu, basi tunagawana.
Kwa hiyo shughuli zenu nyingine mnafanya.
Ni bajaji. Tunaendesha na bajaji.
Bajaji.
Sisi tunaendesha bajaji. Shughuli zetu kujiingizia kipato cha kila siku ni bajaji. Gari hii tumewaajiri wenzetu ambao wana professional umo, dereva na conductor Ndio wanatuendeshea,
Wanaleta kila siku wanaleta ile kiwango cha sawa.
wanaleta hesabu ya kila siku.
Ambao na hawa mnawalipa kama wanavyowalipa wenye madaladala wengine.
Yaani cha juu anaweka yeye, mnachukua cha kwenu.
Tumewekeana tu hesabu ya siku. Siku wanatuletea kiasi fulani na sisi kifikia kiasi fulani kwa mwezi tunapeleka
Na gari mnalikagua service inafanyika on time.
Unajua.
kila siku. Kila siku gari tunalikagua kila siku. Linalala chini yetu.
Mmesema huwa mnajilipa kwa mwaka. Mna muda gani sasa hivi?
Toka 2022.
Na mna ofisi?
Tunayo
Na kundi lenu linaitwaje?
Chamabavi Vikoba Group.
Kwa hiyo kadi ya gari inasoma cha mababu.
Na halmashauri.
Unaweza kuona kidogo.
Cha Mabavu ni mtu, ni kampuni.
Hicho ni kifupi, ni chama cha madereva bajaji Victoria, kirefu chake.
Kikundi, yani ni jina la kikundi.
Labda katika kutolea ufafanuzi kadi ya gari, kikawaida vyombo vyote vya moto tunaowakopesha vikundi, umiliki unakuwa kwa majina mawili, unakuwa kwa jina la manispaa pamoja na jina la kikundi. Kikundi kitakapomaliza mkopo ndio litabaki katika jina lao.
Na naenda kuwabadilishia.
Ndiyo.
Sawa, tumeona. Halmashauri.
Naitwa Salmo Edward, mwenyekiti wa Chamabavi Group. Kwa fursa hii ambayo tuliipata mwanzoni, hata sisi wenyewe tulikuwa tunaona jambo ambalo lisilowezekana, lakini baada ya kufanya process hatua kwa hatua, mwisho wa siku tukakabidhiwa, yani ile siku zinaingizwa tu hela milioni 125, tuliona jambo la ajabu. Lakini sasa baada ya kuja kwenda kutekeleza kununua basi, kuliingiza barabarani, tukaona ni jambo ambalo linafanyika kiukweli na la uwazi kabisa. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa hizi fursa za pesa kuja kwa vijana, ili vijana na sisi tunajiendeleza na kuendeleza jamii yetu. Tunaomba yani isiishie kwetu sisi, bali waendelee kupewa vijana wengine ili waendelee kujikwamua kupata mtaji kama huu ambao sisi tumeanza nao, na tunaamini Mungu anapowezesha tutakamilisha lengo letu na tutazidi kujitanua zaidi. Bahati nzuri tumeambiwa mikopo bado ipo, nasi tutajaribu kuendelea kuomba zaidi na zaidi ili kukua zaidi.